Karibu Rungwe Hotel ni hoteli ya kisasa inayopatikana jijini Dar es Salaam, eneo la Sinza Afrika sana, Kariakoo, pia itakuwepo airports. Huduma zitolewazo ni malazi, chakula, ukumbi wa mikutano na sherehe mbalimbali, baa na maeneo makubwa ya kukaa kuangalia mpira. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0687 610176. Website yetu www.rungwehotel.co.tz au waweza kuwasiliana nasi kupitia email yetu info@rungwehotel.co.tz. Nyote mnakaribishwa.
Ikiwa leo ni Oktoba 7, karibu katika kurasa za leo magazetini. Bete TV tunakuletea na moja kwa moja ni angazie gazeti la Nipashe ambapo limeandikwa tishio afya ya akili, takwimu mpya za shtua wagonjwa 30 hadi 70 wapokelewa kila siku Mirembe. Endelea katika ukurasa wa pili utapata habari hii kwa undani. Tume yapendekeza kodi vileo zisaidie wananchi bima ya afya. Aha, lakini kuna habari nyingine, mawakili binafsi watajwa kuchangia migogoro ya ardhi. Shehena magendo ya sukari mafuta ya yeyuka imekuwaje? Kamata gazeti hili ukurasa wa 4 utasoma kwa undani. Watuhumiwa wa Panya Road wafikishwa kortini. Habari hii utaipata ukurasa wa 5. RC asema wanawake wanaopigwa waje kwangu. Ni wapi huko? Kamata gazeti hili la Nipashe. Mwanga wa Jamii utapata kwa undani. Adai kukiri kuua kuogopa kuingizwa spoke sehemu za siri. Du, sehemu gani hii? Wapi? Kamata gazeti hili ukurasa wa 3 utasoma kwa undani. Michezo ni gazeti la Nipashe. Naona habari hapa, Mayele Aziz Ki waongezewa dozi. Lengo la Nabii ni kuhakikisha mastreka wake wanatumia vyema nafasi ambazo. Endelea katika ukurasa wa 31 utaupata habari hii kwa undani. Simba ijiandaa kushusha jembe, wapi huo? Kamata gazeti la Nipashe utapata kwa undani. Guardiola akanusha Haaland kuondoka City. Basi kamata gazeti hili la michezo Nipashe uweze kusoma kwa undani. Na angazia gazeti la Mwananchi Tanzania, kuna habari picha ikionyesha mtu yuko hapa na machozi anatiririka, anakwambia inasikitisha, matukio ya mauaji, ubakaji, ukatili yatikisa nchini, viongozi wa dini, wanasaikolojia waeleza sababu na suluhisho. Lakini mapya ibuka kifo cha mwanafunzi la 7, mwingine aunguzwa mikono akosa mtihani wa taifa. Do, habari hii utaipata ukurasa wa 2 na wa 3 gazeti la Mwananchi. Uwanja wa ndege Zanzibar waipiku JNIA kutoa watalii, ukurasa wa 5. Msako wasiotoa mikataba ya ajira, ukurasa wa 4, habari utaipata kwa undani. Makonda Lemotus kortini kwa tuhuma za uporaji gari, ukurasa wa 4, habari utaipata. Lakini kuna habari huku juu, simulizi ya wasichana waliokimbia kuozeshwa sasa wapo darasani, ukurasa wa 20 na 21 gazeti Mwananchi utapata habari hizi. Nikiachana gazeti hilo na kamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Kuna habari hapa, Tanzania Qatar kukuza biashara uwekezaji. Namuona hapa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hawa viongozi wengine wa Qatar. Habari picha hapa, kamata gazeti hili utaweza kusoma inakuwaje, wanakuzaje biashara na uwekezaji. Kamata hili gazeti. Lakini wizara yatoa mwezi mapitio kesi ya ardhi, ukurasa wa 16. Habari nyingine, bilioni 4.7 kuwafikia wakulima 100,000 alizeti mikunde, ukurasa wa 3. Nape ataka sheria ya usimamizi TBC, katika kurasa wa 2. Walimu wamshukuru Samia ajira maslahi, ukurasa wa 2. Gesi kwenye magari ya okoa gharama kwa asilimia 50, ukurasa wa 4. Lakini kuna habari hapa, binti aunguzwa mikono na mamae akosa mtihani darasa la 7, ukurasa wa 7. Habari hii utaipata kwenye gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Michezo na burudani, gazeti la Habari Leo, Simba Yanga ziko kamili. Aya, kuna habari nyingine, mke Roma afurahia miaka 7 ya ndoa, ukurasa wa 21. Serengeti Boys iko njema kufuzu AFCON. Kamata gazeti hili ukurasa wa 23. Pia Tanzania mwenyeji wa mashindano ya kuogelea, ukurasa wa 23 utasoma. Tembo yafungwa kucheza na Brazil, imekuweje? Kamata gazeti hili la Habari Leo uweze kusoma habari hizi za kimichezo.
kwa undani zaidi. Uhuru Vijijini, naona hapa kuna habari imeandikwa Kikwete atahadharisha wanaokwamisha serikali, ukurasa wa 4. Namuona hapa kuna picha kubwa, Rais Samia yuko na viongozi wa Qatar. Kuna habari nyingine, Mndeme ataja mambo 8 kuijenga CCM Arusha, ukurasa wa 2. Ni nani huyu? Kamata gazeti hili. Lakini raia wawili wa Uganda wawekwa karantini Pemba, ukurasa wa 3 gazeti hili limeandika kwa undani. Tanzania na Qatar zatia saini makubaliano ya kibiashara, ukurasa wa 2. Ongezeko la saratani tishio jipya nchini, ukurasa wa 3. Mgogoro baina ya nyani, ngedele na binadamu watikisa Moshi, ukurasa wa 4 utapata habari hii kwa undani. Nikiachana gazeti hili la Uhuru Vijijini, kamata gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. JK avutiwa na kasi ya wawekezaji, apongeza maonyesho ya wawekezaji, asema yanaakisi jitihada za serikali ya Rais Samia zinazovutia wawekezaji nchini, ukurasa wa 4. Habari hii utaisoma kwa undani. Haya, nikiangazia upande mwingine wa habari, maafisa ustawi wa jamii wapewa rungu, ukurasa wa 4. Serikali yajidhatiti kukabiliana na Ebola. Habari hii utaipata gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Rais Yanga mashabiki tutaujaza uwanja kupagawisha Al Hilal, ukurasa wa 24. Habari hii utaisoma kwa undani. Nikushukuru sana wewe ambaye unaendelea kutufuatilia katika TV yetu. Asante kwa kushare, kulike pamoja na comment. Endelea kusubscribe Bete TV. Asante.